Kuhusiana na mchezo wa leo, tunamshukuru Mungu, tuliwaahidi mengi sana wanasimba, tuliowaambia mechi ya mwisho hii Morrison hatacheza tena, na ni kweli mechi ya mwisho hii Morrison kashapewa talaka. Hii ni mechi ya mwisho na Morrison hatacheza tena Yanga. Ujumbe tulishauacha. Kikubwa sisi tunaiomba wanasimba wawe na nguvu moja, wawe na mshikamano. Waziri mkuu anaipenda Simba, kwa hiyo kumbeba yeye isiwe shida, watu wakapiga majungu. Sisi tumepambana, tulikuwepo uwanjani, sawa, tulikuwepo uwanjani, sio tumepambania nje, tumepambania ndani ya uwanja.
Azam walicheza mpira mzuri kuliko Yanga. Angalia mchezo wa Namungo na Yanga. Namungo alicheza mpira mzuri kuliko Yanga. Vilabu vyote vinavyocheza na Yanga vinaonekana ni bora kuliko Yanga. Na wenyewe wale Yanga leo hii Morrison angalia alichokifanya, anakuwa mchezaji zaidi kuliko klabu. Yule sio mchezaji, hana sifa. Tulikuwa tunamtaka Morrison, jana ametamka naombeni nafasi nianze kipindi cha kwanza, wamempa nafasi, ameonyesha nini sasa? Simba mpaka tulikuwa tunashindwa tumtoe nani? Ndio maana wale waliokuwa wanaumia, ukicheki nje kuna watu, ukicheki ndani kuna watu, hatujui tumtoe nani. Ile ndio inaitwa international football. Sisi hatuna hazi ya kucheza na vilabu vya Tanzania saizi. Hazi yetu sisi ni kucheza labda na Barcelona, ni kucheza na Madrid, ni kucheza na Juve. Yanga saizi tunataka tuombe TFF Tanzania tushiriki ligi kuu England, huku tujitoe.
Najisikia raha sana. Yaani tumelipiza kisasi ipasavyo. Yaani Yanga watambue, hawatuwezi kwa lolote, kwa chochote. Simba baba lao.